Taifa Stars.
Karibu mwanamichezo, tuangazie viwanja vinavyomudu michuano ya CHAN mwaka huu 2025. Haya ni maajabu ya soka la Afrika Mashariki. Mashindano ya Total Energies CAF African Nations Championship maarufu kama CHAN ambayo yanachezwa mwaka huu 2025, licha kuwa ni mashindano ya CHAN 2024, yameanza kuwaka moto katika nchi tatu za Afrika Mashariki, Kenya, Tanzania na Uganda. Michuano hiyo imeanza kutimua vumbi kuanzia mnamo Agosti 2 mwaka huu 2025, ambapo ukomo wake utafika 30 Agosti mwaka huu wa 2025. Viwanja vya kisasa vinavyotumiwa vinaonyesha maendeleo ya miundombinu ya michezo barani Afrika. Hapa nakuletea viwanja vitano vinavyohusika. Uwanja wa kwanza, Moi International Sports Center Kasarani uliopo Nairobi nchini Kenya. Uwanja huu uliojengwa mwaka 1982 kwa ufadhili wa China ulitumika 1987 kwa ajili ya michezo ya All African Games. Maendeleo ya 2010 hadi 2012 ambayo yaligharimu gharama ya shilingi milioni 900 za Kenya na ya 2024 yaliweka paa kubwa, taa za kisasa na kamera za kisasa za VAR. Unashika watazamaji 60,000. Uwanja huu utahosti pia fainali ya CHAN ambayo itapigwa mnamo 30 Agosti mwezi huu. Nyayo Stadium, uwanja huu upo Nairobi nchini Kenya pia. Ulijengwa mwaka 1983. Uwanja huu ulipitia marekebisho makubwa mwaka 2024 ikiwa ni pamoja na nyasi bora, mifereji ya maji, taa za kisasa pia kamera za CCTV, bila kusahau ni kamera zaidi ya 150. Uwanja huu unashika watazamaji 22,000. Uwanja huu ulirudi kwenye mechi za kimataifa mnamo Machi 2025 baada ya marekebisho ya miaka mitatu. Uwanja wa tatu, Benjamin Mkapa National Stadium uliopo Dar es Salaam, Tanzania. Ujenzi wake ulianza 2005 kwa gharama ya dola milioni 56 na kampuni ya China na kumalizika mwaka 2007. Marekebisho ya 2024 yaliuboresha uwanja huu kwa ajili ya CHAN 2025 na AFCON 2027. Uwanja huu unaingiza takribani mashabiki 60,000. Uwanja wa nne, Mandela National Stadium uliopo Kampala nchini Uganda. Ulijengwa kati ya 1997 na mwaka 1999 na hii ni kwa ufadhili wa China. Uwanja huu ulipata marekebisho ya taa, nyasi za usalama mwaka 2024. Unashika watazamaji 45,000 na ambao umetumika kwa ajili ya mechi za kundi C, ukiwa maarufu kwa mazingira yake ya umeme wakati timu ya Uganda ikicheza. Uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Uwanja huu wa kihistoria ulipata marekebisho makubwa mwaka 2024 ukiweza kushika watazamaji 15,000 na ambao umehosti mechi za kundi D, ukiwa ni kituo muhimu kwa utamaduni na michezo kwa Zanzibar. Viwanja hivi si tu sehemu ya michezo, viwanja hivi ni alama ya maendeleo na shauku ya soka barani Afrika vinavyoandaa CHAN 2025. Kenya, Tanzania na Uganda zinaonyesha uwezo wa Afrika Mashariki katika kuleta pamoja jamii za kimataifa, na hii ni kupitia soka. Viwanja hivi vitashuhudia historia mpya ikitengenezwa. Mimi ni Daniel Thabiti,